Ni mkutano wa asasi zisizokuwa za kiserikali kupitia shirika la NACONGO wilayani Mufindi. Mkutano huu ama jukwaa hili la mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo amehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Iringa Daktari Rita Mselekwa ni moja kati ya mkutano ama ni moja kati ya jukwaa la kujitathmini shughuli ambazo zimefanyika. Tunaangalia jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na shirika la Water for Africa katika wilaya ya Mufindi, hasa usogezaji wa maji kwa wananchi. Jimbo la Mufindi Kusini ni moja kati ya majimbo ambayo yamenufaika sana na Water for Africa. Mimi ni Francis Godwin. Aida Kaduma yeye ni diwani wa kata hii na msaidizi wa mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini Mheshimiwa David Mwakipesya Kihenzile anaeleza namna ambavyo Water for Africa ilivyowasaidia hasa katika siku hii ya leo tunaposherekea siku ya NACONGO.
Kwa jina naitwa Aida Yota Mkaduma, ni diwani wa kata ya Mbalamaziwa. Leo tupo kwenye kusherehekea siku ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika kata ya Mbalamaziwa. Wanafanyia hapa, mashirika yote yamekusanyika hapa. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mashirika mbalimbali yaweze kuwepo kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia serikali kutatua changamoto mbalimbali. Kwa kweli kupitia shirika la Water for Africa limetusaidia sana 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 swala la maji, na kauli mbiu ya Mama Samia ni kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kwa kushirikiana na wadau hawa wa Water for Africa kwa kweli wameweza kusaidia maeneo mengi sana kutuwekea maji, visima vya maji, hususan jimbo la Mufindi Kusini wameweka kata nyingi sana za visima vya maji, wamechimba mashuleni, kwenye vituo vya afya, kwenye jamii. Wananchi kwa kweli wanayapata maji kwa urahisi na yapo na ni wataalamu kwa kweli. Water for Africa ni wataalamu, wamekuwa wakifika mahali wanapima eneo hilo, wanapima ubora wa yale maji, wanawachimbia wananchi na maji yananywewa. Hata mimi kata yangu ya Mbalamaziwa wamechimba Idetelo, wamechimba Kitelewasi, wamechimba hata Mbalamaziwa hapa tuna kisima cha Water for Africa, Maguvani kule kuna kisima cha Water for Africa. Kwa kweli Water for Africa ni suluhisho na mkombozi kabisa kwa wilaya yetu ya Mufindi, jimbo letu la Mufindi Kusini. Kwa kweli tunawaombea tu Mungu na hata wale wadau wasimamizi wa mradi huu ni waaminifu kweli kweli, wana hofu ya Mungu kwa sababu wamekuwa wanafanya, yani wakisema tunaleta maji yanakuja kweli, na miundombinu yake wanairekebisha, ikiharibika tukiwajulisha wanakuja wanarekebisha. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, waendelee kuisaidia serikali. Serikali ya Mama Samia haiwezi kufanya kila kitu, mambo mengine mashirika haya binafsi yaendelee kutusaidia na kuisaidia serikali kutatua changamoto ambazo zinawezekana. Asante sana.
Naam, hii ni Water for Africa ambayo ni shirika lisilokuwa la serikali ambalo limeweza kuyafanya haya katika wilaya ya Mufindi hususan jimbo la Mufindi Kusini. Hali ya maji katika jimbo hili la Mufindi Kusini ilikuwaje kabla ya Water for Africa hawajaja kuweza kuongeza nguvu?
Kabla ya Water for Africa kuongeza nguvu, kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Ukija kwa mfano kata ya Ihowanza kulikuwa na ukame kabisa, yani maji yalikuwa hamna, katika mvua hakuna maji. Lakini Water for Africa wamechimba visima karibu vijiji vingi wamechimba, wamepunguza kabisa swala la tatizo la maji. Changamoto hii sasa hivi haipo kwa asilimia kubwa. Na maeneo ambayo bado hayajafikiwa basi tumekuwa tunashirikiana nao na wako tayari kwenda kutusaidia pindi wanapopata bajeti. Sio wagumu, ni wepesi wa kutusaidia kwa kweli. Water for Africa ni msaada na mkombozi kwa wilaya yetu ya Mufindi na hasa jimbo la Mufindi Kusini. Kwa kweli wametusaidia sana kwa kushirikiana na mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, Mheshimiwa David Kihenzile. Amekuwa anashirikiana vizuri na mashirika haya, amekuwa akiwashirikisha sehemu zenye changamoto, wanamuelewa, wanamuunga mkono na kazi zinafanyika na maji yanakuwepo. Asante.
Ni furaha za wakazi wa wilaya ya Mufindi hususan jimbo la Mufindi Kusini ambao wananufaika na miradi ya Water for Africa na kupitia mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini David Kihenzile, katibu wake amebainisha haya na kutoa pongezi nyingi kwa Water for Africa. Hapa ni Mbalamaziwa Nyororo. Water for Africa ni miongoni mwa mashirika ambayo yamekuwa msaada mkubwa sana kusaidiana na serikali katika kusogeza huduma ya maji.
Meneja wa Water for Africa Nestor Sanga anaeleza shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika na Water for Africa katika wilaya ya Mufindi.
Kwa jina mimi naitwa Nestori Hosea Sanga, meneja wa shirika la Water for Africa Tanzania. Shirika la Water for Africa Tanzania ni shirika lisilokuwa la serikali, non-government organization. Limekuwa likisaidia huduma ya maji kwenye eneo la wilaya Mufindi katika maeneo ya hospitali, maeneo ya shule, maeneo ya vijiji na maeneo mengi ambayo yana changamoto ya maji. Kwa muda mrefu sasa.
Karibu Golden Glow Hotel. Hapa ndio chaguo letu sote. Tunapatikana Kihodombi, Iringa mjini. Kumbuka hapa ni full accommodation, free transport, breakfast, free wifi, restaurant, bar, laundry na security ni kiwango kama kambi ya jeshi. Tupigie kupitia 0777 495 584 au 0754 477 468. Golden Glow Hotel, Kihodombi, Iringa mjini.
Golden Glow Hotel
Furaha yako ni furaha yetu.
ni furaha yetu.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone. Je, unatambua kuwa St Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake Ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini.